Naam, natumai buheri wa afya, na kama nitakuwa mara yako ya kwanza unatembelea chaneli hii pendwa kabisa michezo, basi usisahau kusubscribe na pia kucomment ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya zinapotoka za hapa Tanzania na vile vile hata nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tunapenda tujikite moja kwa moja kwenye mada yetu ya hii leo. Hivi unajua vilabu vyetu vya Simba na Yanga hapa Tanzania vinaweza kujiingizia mamilioni ya fedha kila mwaka, lakini bado vilabu vyetu mpaka hivi sasa bado vina uhaba wa kuingiza fedha ama kufanya vitu vingine. Basi na leo tungependa tujikite katika swala hilo. Ni mikakati ipi vilabu vyetu vinapaswa kufanya ili kuwa vilabu vikubwa vinaweza ambavyo vina fedha? Nadhani umekuwa kujiuliza ni kwa nini vilabu vyetu vimekuwa bado mpaka leo vinaendelea kutegemea wadhamini. Swali ni moja tu, vilabu vyetu haviwazi nje ya box, hivyo vinategemea wadhamini mpaka lini? Basi leo tutajikita ni mikakati ipi mitano ambayo vilabu vyetu vinaweza vikafanya kujiingizia kipato, kujiongezea kipato na kuacha kuwategemea wadhamini au mwekezaji. Naam, njia ya kwanza ni academy. Vilabu vyetu ni kama vile vimekuwa havioni kwamba academy ni njia bora kabisa ya kuweza kujiingizia kipato. Tujikite katika hili swala la academy. Vilabu vya Simba na Yanga kama vingekuwa vimetengeneza academy bora, basi vingekuwa vinanufaika na uwekezaji wa academy. Vilabu vyetu vingekuwa vinanufaikaje na academy? Mfano mdogo ni klabu kama Manchester City. Klabu ya Manchester City iliweza kumuuza mchezaji wake Cole Palmer kuelekea ndani ya klabu ya Chelsea. Lakini mchezaji huyu alikuwa bado ni mchezaji aliyetoka katika academy, hivyo hakuwa mchezaji mkubwa kabisa. Hivyo klabu ya Manchester City haikumsajili Cole Palmer isipokuwa ilimlea kwa kutumia gharama. Lakini gharama walizotumia kwa Cole Palmer kumlea ni sawasawa na gharama walizomuuza Cole Palmer kuelekea ndani ya klabu ya Chelsea. Jibu ni hapana, kwamba klabu ya Manchester City iliweza kupata faida kuhusu Cole Palmer. Je, ni wachezaji wangapi klabu ya Manchester City iliweza kuwauza wakiwa kwenye academy, ikiwemo Jadon Sancho ambaye alielekea ndani ya klabu ya Borussia Dortmund. Pia klabu ya Manchester City iliweza kupata pesa. Lakini pia klabu ya Manchester City hiyo hiyo iliweza kumuuza Romeo Lavia kuelekea ndani ya kikosi cha Southampton. Je, ni kiasi gani klabu ya Manchester City iliweza kukunja kibindoni? Naam, hapa turudi nyuma kwa kwetu hapa Tanzania. Ni kwa nini vilabu vya Simba na Yanga havioni kama academy ni njia mojawapo ya kuweza kujiingizia kipato? Mchezaji ukishakuwa umemlea, umempa mafunzo bora, basi unaweza kumtumia wewe mwenyewe kiwanjani akakupa mafanikio, anaweza akakupa mataji, anaweza akakupa vitu vingi sana na historia, anaweza akakushindia hata ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Hiyo ni njia mojawapo ya kunufaika na mchezaji, lakini njia nyingine ni kumuuza. Mfano mdogo, klabu ya Simba Sports Club wakati inamuuza Luis Miquissone kuelekea ndani ya klabu ya National Ahly, ilimuuza hela kubwa sana, ni tofauti na vile ambavyo imemsajili. Mvuta picha, klabu kama Simba ingekuwa na vijana watano ambao imewatoa kwenye academy, wana misingi bora ya mpira na hivyo ingekuwa wanaweza kuwauza barani Afrika au hata barani Ulaya. Unadhani kiasi gani klabu kama Simba ingekuwa inaweza kuvuna kwa mwaka mmoja? Lakini vilabu vyetu vimekuwa haviwazi kama academy ni njia mojawapo ya kuweza kujiingizia kipato. Bwana, mkakati mwingine ni ushirikiano na wadhamini. Vilabu vyetu vimekuwa vina uelewa mdogo kabisa katika swala la wadhamini. Wao wamekuwa wakiamini katika ili kuweza kuingia na mdhamini ni pale tunaposaini kwenye makaratasi ama pale mdhamini anapoweka logo yake katika jezi. La hasha, udhamini unaenda mbali kidogo. Ni lini uliona klabu kama Simba na Yanga katika uwanja kuna bendera za wadhamini wao? Au wakati wanaingia unaweza ukaona wachezaji ama hata viongozi au hata kama ni timu imebeba moja kati ya logo inayomuonyesha mdhamini wake. Zaidi zaidi vilabu vyetu huwa vinaingia vikiwa vimevaa tu jezi ya logo ya mdhamini basi. Vilabu vyetu kama vingekuwa vinaangalia kwa jicho la tatu njia hii, basi vingekuwa vinaweza kuwa wanapata makampuni mengi ya kuweza kuwadhamini na hata hivyo kujiongezea kipato, kwani vimekuwa tukitamani vilabu vyetu kuwa vilabu vikubwa sana, lakini vilabu vyenye uchumi mkubwa, lakini Simba na Yanga vimekuwa haviwanji nje ya box. Sababu nyingine ya tatu ni mauzo ya biashara na tiketi. Ni lini ulisikia klabu kama Simba na Yanga vikihamasisha mashabiki wao kununua tiketi kwa wingi? Mfano mdogo ni klabu kama Manchester United ama Arsenal. Vilabu hivyo wakati msimu unaanza utasikia klabu ya Arsenal inasema katika msimu huu basi tiketi za kuingia katika uwanja wa nyumbani wa Emirates ama Old Trafford zimekamilika, zimemalizika na hakuna nafasi. Hivyo ni inaonyesha ni kiashiria tosha kwamba vilabu hivyo vimekuwa vimejikita kabisa katika kuuza jezi na tiketi, kuuza tiketi Hata hivyo, unaona vilabu hivyo bado ligi haijaanza, lakini tayari vinatoa tamko kwamba ama vinatoa taarifa ya kwamba tayari tiketi zimeshamalizika wale ambao wamekuwa wakihitaji kuingia katika uwanja wa Old Trafford. Lakini kwa hivi kwetu hapa Tanzania unaweza kuona klabu kama Simba na Yanga ni vilabu vikubwa kabisa na vyenye mashabiki wengi, lakini unaweza kwenda kushangaa hapa Tanzania klabu kama Simba inapokuwa inacheza na klabu kama JKT ama klabu nyinginezo, uwanja wa Benjamin Mkapa ni unakuwa mweupe. Ni kwa nini wakati vilabu vya Simba na Yanga vimekuwa vina mashabiki wengi? Ni kwamba vilabu vyetu bado havijajikita, havioni kama tiketi ni moja kati ya njia ya kujipatia pesa kubwa sana kwa kila mwaka. Bwana, njia ya nne ni teknolojia ya mitandaoni. Vilabu vya Simba na Yanga vimekuwa na akaunti ya Instagram, YouTube, TikTok na hata mitandao minginezo. Lakini vilabu vyetu vimekuwa havitumii mitandao hiyo ipasavyo. Kwani ni lini uliona klabu kama Simba imekuwa ikiingia live Instagram na kufanya vipindi? Ama klabu kama Young Africans umeona lini imekuwa ikiingia kama TikTok na kufanya vipindi? Lakini kuna baadhi ya watu wakubwa kabisa hapa Tanzania, wasanii wamekuwa wanafanya hivyo na wamekuwa wakijipatia pesa. Lakini vuta picha, msanii kama Diamond Platnumz ni msanii mwenye fans wengi, lakini klabu kama Yanga na Simba zina mashabiki wengi kumzidi Diamond Platnumz, lakini vimekuwa havioni fursa ya kuingia live na kufanya mahojiano au kufanya kipindi, na ni njia mojawapo ya kujiingizia kipato. Lakini vilabu vyetu vimekuwa vikilizika tu na kuwa na application moja tu yao ambayo imekuwa haifanyi vizuri kwa hivi sasa. Sababu ya nne na tano, miradi ya kijamii. Klabu kama Simba na Yanga vingekuwa na mtu ambaye anaweza kwenda nje ya uwanja akawaza mambo mengine makubwa. Waza klabu kama Simba na Yanga vingekuwa vinatoka kwenda katika vijiji mbalimbali na kwenda kuangalia katika kijiji hicho ni huduma gani ya kijamii inakosekanika, na hivyo akarudi akaambia klabu kwamba katika kijiji fulani kuna huduma inakosekanika. Mfano, klabu kama Simba Sports Club ingekuwa imeenda katika kijiji kimoja hapo ikachunguza ikajua katika kijiji hicho kuna kasoro ya maji, na hivyo klabu ya Simba ikaweza kuchimba kisima na maji yakaweza kutoka. Je, unadhani ni wananchi wangapi watavutiwa na klabu ya Simba? Ama hata yule mshabiki wa Young Africans unadhani asingevutiwa na kitu ambacho amefanya Simba? Au hata kama asingeweza kushangilia klabu ya Simba, basi unadhani Simba wangekuwa wanauza jezi, unadhani mshabiki huyo angeshindwa hata kununua jezi? Ama klabu kama Young Africans ingekuwa imeenda katika kijiji kimoja hapo ikagundua katika kijiji hicho hakuna hospitali, na hivyo wakatengeneza hospitali na kuweza kuweka madawa, na hivyo mshabiki wa Simba angeenda pale angeweza kutibika. Hivyo unadhani mshabiki huyu angeshindwa kununua hata kabisa, angeshindwa kununua hata jezi ya klabu ya Young Africans? Lakini vilabu vyetu vimekuwa kama vile haviwazi nje ya boksi kabisa, na ni hivyo vilabu vyetu vinapaswa kuwaza nje ya boksi. Vilabu kama Simba na Yanga vina kila kitu kuwa klabu kubwa barani Afrika. Wanachohitaji ni mikakati sahihi na matumizi bora ya fursa. Na kama ndio mara yako ya kwanza unatembea chaneli hii, usisahau kusubscribe na comment ili kuwa kwanza kujifunza zaidi kuhusu soka letu. Naam, asante na kwaheri kwa sasa.